Tukawaambia, hemu tuelezeni wananchi wa Mtambwe, tunawaambia serikali imetoa fursa, Dr. Mwinyi ameweka zaidi ya bilioni 50, wananchi wajikusanya wapate mikopo. Wananchi wa Mtambwe wamesema sisi hatujui, hamuoni mwakilishi wao kuambia. Tukaambia serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia mbunge wanapewa milioni 35 kwa ajili ya wananchi. Wananchi hawajui. Wananchi wa Mtambwe tukawaambia mwakilishi wenu alikuwa anapewa milioni 20 ukiacha mshahara wake kwa ajili ya maendeleo. Kwa maana hiyo waliwafanya watu wa Mtambwe kama wamewabugiza kama wajinga baada ya kampeni. Na ukumbuke Mtambwe ina vijiji 43. CCM tulifika vijiji vyote, tukafika mpaka kwenye visiwa Mtambwe Mkuu, tukafika Kokota, tukakaa na nchi tukawaelimisha kabisa, na wakajua kweli serikali kuu tunawaambia skuli ipo haipo. Ukienda kule Kokota unakuta skuli ya kisasa ipo, serikali imepeleka, serikali kuu. Umeme upo wamepeleka, maji yapo. Sasa tukaambiwa waulizeni hawa, siku zote wanakuja kuambieni vitu hawapo. Sasa Zitto amejaribu kuscape zile hoja za msingi kutaka kuwaaminisha, na hili nakwambieni kwamba uchaguzi wa Mtambwe umetoa saini kubwa sana kwa ACT, kwa sababu mara nyingi wanawadanganya wafadhili wao, wanawafadhili wao nje, wa ndani, wale wameajia juu wameona kama Mtambwe imebadilika na sasa hawana hoja, na ndio maana sasa wakasema watoke wajenge sababu ambazo hazipo kabisa. Daftari unaliingilia vipi wewe? Na daftari ni la picha na kila mtu anajulikana na sheria. Basi cha kushangaza, namshangaa sana Zitto akusema sheria ili uwe mpiga kura halali, na ndio maana hata mgombea wao hakuwa na sifa kuingia kwenye daftari. Ili uwe mpiga kura unatakiwa uwe umeishi katika jimbo husika la upiga kura isiyopungua miezi 36, yani miaka miwili mfululizo ndio una sifa ya kuingia kwenye daftari. Yani utakuwa na ZND, unajiandikisha, unaishi. Sasa watu wote walikuwa kwenye daftari na wala hakuna wakala wote waliolalamika. Kila mtu picha zilikuwa zinaonekana, na bahati nzuri nyewe waandishi mlikuwepo. Mtu anakwenda anaangalia jina lake yumo, anaruhusiwa kwenda kupiga kura. Sasa kwenye daftari wakisema kwa kuwa wananchi wameamua kuwabadilikia, na kwa kweli wananchi wamewabadilikia na wataendelea kuwabadilikia. Mimi naambia kweli, waache kufanya siasa za kitoto. Chama cha ACT sasa hivi kwa maendeleo yanayofanywa na Dr. Mwinyi hawana ajenda ya kuja kusimama mbele ya wananchi. Kwa mfano sisi wananchi wa Mtambwe tuliwaambia, watazameni wenzenu wa Kojani, watazameni wenzenu wa Gando, watazameni wenzenu wa Ziwani, wamepata wawakilishi wa CCM, kuna maendeleo makubwa sasa.